Tunaambiwa timu ya soka ya Alliance ya jijini Mwanza inayoshiriki michuano ya ligi daraja la kwanza Tanzania bara imesema shirikisho la soka Tanzania TFF kutokubadilisha ratiba katika mchezo wao unaotarajiwa kufanyika siku ya Jumamosi huko Mwanza. Mwanamchezo wetu Henry Kavirondo anaarifu zaidi.
Kwa mujibu wa uongozi wa Alliance Sports Club kupitia kwa msemaji wa timu hiyo Jackson Lucas, wamepokea taarifa ambazo hazijathibitishwa kuwa waamuzi wa mchezo wao dhidi ya Singida United wamepangwa kubadilishwa.
Cha kusikitisha ambao si kama Alliance tunastaajabu ya Musa hatujaona Firauni bado, kwamba taarifa zilizopo ambazo ziko chini ya carpet ambazo si rasmi, kwamba wenzetu wale kwa sababu wanatapatapa timu ya soka ya Singida wanabadilisha waamuzi, kwa maana wameshashinikiza kwa TFF kwamba lazima waamuzi wa mchezo Jumamosi wabadilike, kwa maana kwamba mwamuzi wa katikati ndugu Luiza anatoka kanda ya Ziwa. Kwa hiyo kutoka kanda ya Ziwa maana yake automatic atakuwa na maslahi na Alliance Sports Academy.
Katika kundi C linaloongozwa na kikosi cha timu ya soka ya Singida United ikifuatiwa na Alliance Sports Club, ili kuweka usawa katika mchezo huo na kuepuka upangaji wa matokeo, ni vyema waamuzi hao wakachezesha mchezo huo kama ilivyopangwa.
Tumekwenda kucheza mechi Tabora na timu ya soka ya Rhino Rangers. Tukiwa ushindani huu huu na timu ya soka ya Singida. Tukatumiwa takriban waamuzi wawili, line 1 line 2, wote kutoka Singida. Lakini Alliance kwa sababu tunaamini mpira ni maandalizi, tulicheza mpira na tunafahamu alitunyonya sana Jilili Abdalla na mwenzake, lakini hatukulalamika hilo juu ya Alliance. Sasa kwa nini leo hii TFF wao wapelekeshwe na vilabu? Sasa sisi kama Alliance tunasema tunaomba waamuzi waliokuwa wamewapanga TFF kuanzia mwanzo ratiba inapotoka au ndio tunawahitaji.
Uongozi wa klabu ya soka ya Alliance Sports Club umesema kuwa hautakuwa tayari kuona waamuzi wakibadilishwa na badala yake hawataipeleka timu yao uwanjani iwapo maamuzi hayo yatafanyika kinyume na matarajio walionayo. Henry Kavirondo, Michezo na Burudani, Channel 10, Mwanza.
Henry Kavirondo huyo akiongea na hilo kuhusiana na Alliance huko Mwanza. Sasa tuende katika